Ama tununue uoga? Yaani niĩ rĩmwe hata ingĩgũra guoya niĩ. Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya nikiwa tu mbunge wa kawaida. Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha sababu uko na cheo inakaribia rais hapo. Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya na hii dunia. Niliwaambia naogopa Mwenyezi Mungu peke yake, uji moto na umeme peke yake. Pasiwe na mtu anafikiria ati atanitisha mimi. Na kama wewe ni mkabila, usiniingize mimi kwa mambo ya ukabila. Kama wewe ni mtu wa kublackmail rais na serikali ya Kenya ili ujitajirishe wewe mwenyewe, ati ununue mahoteli kutoka hapa Nairobi mpaka Mount Kenya, Nyeri, yote ununue mahoteli na pesa ya umma, na ufikirie utaniuzia uoga, sio mimi. Lala, amka, utafute mwingine, sio KIMANI ICHUNGWA. Watu wa Rongai, nikisimamia hapo ama niuziwe uoga? Nisimamie hapo, nisiuziwe uoga. Na mtu asitusumbue ati tumeleta baba kwa serikali. Baba ni Mkenya kama Wakenya wengine. Watu wa Nyanza ni watu kama Wakenya wengine, si ndio? Ni kweli tulitafuta serikali tukiwa wachache, si ndio? Lakini serikali ikipatikana, serikali ni ya kuhudumia kila mtu, wale walipiga kura na wale hawakupigia hiyo serikali kura, si ndio? So wale wanatuambia ati Kenya kuna shareholders, nataka niwaambie kutoka Rongai, Kenya ya shareholders imekoma na imeisha. Kenya ni ya Wakenya wote.
Just want to take this opportunity to urge all our drivers, because many of us here are drivers. Please, as we drive on our roads, let us remember that it is lives that we are carrying in the vehicles that we are driving, and even pedestrians along the roads where we drive. Because hata barabara ndogo kama hii ya Gataka itapata ajali. Si tulipata ajali kwa hii barabara juzi na tukapoteza watu. So whether it is a design of our roads, we just need to be more careful while we drive, but also to urge our ministry ya transport, as one of our lady members have said, the CS Transport ahakikishe ya kuwa sheria zote za barabara zinafuatwa na kila mtu. Gari iwe ni ya miraa, iwe ni ya kubeba nini ama nini, iendeshwe kufuata kanuni za barabara vile zinafaa. Because we have seen along that highway ya kwenda Meru, gari ya miraa hata ile ndio nasikia inaweza ni kavati kaenda kaende, sababu inakanyangwa kabati iende iende bila kufuata sheria ya speed and everything. So let me just take this opportunity to urge all our drivers that we be more careful on the roads.